Ni Kibicho alikuwa anataja kusema kwamba katibu wa masuala ya usalama yeye ndiye amekuwa akitatiza utendakazi wake, na kuna nafasi ambapo Citizen TV ilipata kuuliza hili swali kwake Kibicho moja kwa moja, na akasema kwamba mimi sina interest zozote. Ukinishtumu hapa Nairobi, ukinishtumu kule Kirinyaga, mimi nafanya tu kazi yangu. Lakini sasa alizidi sana katika mkutano wa weekend iliyopita pale katika eneo la Dagoretti hapa Nairobi, alipoanza kuzungumza masuala yanayohusiana na uchaguzi wa 2017. Ibainika hapa kwamba Sonko mwenyewe sasa hivi ana uchungu fulani, ana majuto fulani, ana ule uchungu wa kubanduliwa nje kinyume na matarajio yake. Labda angetarajia kwamba asukume hii kazi mpaka mwaka ujao, kisha atafuta nafasi ya kusimama tena, lakini sasa hivi anaona hamna nafasi hata kidogo, hata kuunga mkono mgombea mwingine kwenye uchaguzi mdogo ambao ulikuwa unatarajiwa hapa Nairobi, anaona labda kama nafasi ile haipo. Kwa hivyo atachukua nafasi yote ile, akipewa jukwaa na akipewa microphone, ajaribu kuonyesha kwamba angalipo, kwa sababu alitolewa hapa Nairobi, alikuwa miongoni mwa vigogo wakuu wa kisiasa hapa Nairobi, lakini sasa hivi ndipo asalie relevant, ndipo asalie kwa ana sauti fulani, lazima azue cheche kama hizi. Lakini kile ambacho mimi nina tatizo nalo ni anaposema kwamba ana mengi sana anayoyajua, anaposema kwamba hata wakati wa kampeni za mwaka wa 2017 katika uwanja wa michezo wa Jacaranda ambapo kulikuwa na mkutano ambao ulikuwa uandaliwe naye kigogo wa NASA Raila Amolo Odinga, lakini pale asubuhi ukapakwa kinyesi hivi kwamba haungekalika. Anasema kwamba yeye anajua ni nani waliopanga yote haya. Mbona anasema sasa? Mbona wakati maswali yaliulizwa wakati ule hakuzungumza? Ni kwa sababu alikuwa mamlakani. Iwapo yeye mwenyewe ndi anajua kwamba alihusika moja kwa moja, kwa sababu alikuwa one of the campaign guys wa hapa Nairobi katika upande wa Jubilee, mbona hakusema wakati ule? Iwapo una rekodi zozote, iwapo una malalamishi yoyote ya kiuhalifu ama kivingine na mtu yeyote yule hapa nchini Kenya, mbona masuala haya yasizungumziwe kwenye idara zinazofaa? Iwapo anajua kwamba kuna tatizo lolote ama kuna mipango yote ambayo ni kinyume cha sheria ambayo ilipangwa wakati ule wa mwaka wa 2017, mbona asifike DCI na kujieleza na kusema kwamba nina ushahidi huu na huu na huu? Lakini sasa kwa sababu ashaamua kuandika haya hadharani, tusubiri sasa mkondo wa sheria uchukue nafasi yake, kwa sababu katibu katika masuala ya usalama wa ndani Karanja Kibicho anasema kwamba atafuatilia swala hili mahakamani, ndipo awajibikie yote hayo ambayo anakiri kwamba alihusika moja kwa moja yeye Sonko.
Asante sana LincoIn Njogu, tukimalizia. Naam.
Melody, kuna mzaha na kuna wakati wa mzaha na kuna wakati wa mambo serious. Yale ambayo Sonko aliyasema pale Dagoretti ni mambo serious sana, kwa sababu kuna watu walipoteza maisha yao, kuna watu walipoteza mali yao, kuna watu waliathirika kutokana na ghasia hizi ambazo tuliziona mwaka 2017. Na unaposema ninajua aliyepanga, ni vizuri zaidi sasa kwenda to the next step, kutoa ile proof, ushahidi kwamba ndo huu ushahidi, ndio hizi video, ndio hizi audio, ndio hizi picha, ndio hii evidence ambayo nilikuwa nazungumzia. Kwa sababu ikiwa tu ni kusema bila ushahidi, huenda ikawa ni tatizo, huenda ikawa ni watu wanaweza kusema ni zile siasa tu. Na ndio sababu ukaona mambo haya yalimkera sana jana Daktari Karanja Kibicho. Nilipokuwa naangalia pale kwenye press conference ambayo alifanya, unajua wasomi wanasema kuhusu body language. Ungeangalia ungeona mtu ambaye ana ghadhabu sana, amekasirika, you know? Kwa sababu yale mambo ambayo amesema yanamguza moja kwa moja, na si mambo mazuri, kwa sababu unaposemekana kwamba ulipanga njama ya kuzua vurugu, kuchoma magari ya watu na kufanya mambo kama hayo, si mambo mazuri, ni mambo mazito sana. Na huenda ukaona mvutano mkubwa sana pale mahakamani, both criminal na civil. Criminal ni kwamba si ushakiri kwamba mambo haya yalifanyika, basi wewe mwenyewe ndio uliyejisema. Ukitiwa mbaroni na kushtakiwa itakuwa ni wewe mwenyewe ndio uliyejiingiza pale. La pili, civil cases. Na hapa utaona demand letters ambazo zitakuwa zikiingia pale, zitakuwa zinaitisha mambo mengi sana. Na ukumbuke unapotoka katika wadhifa fulani kama huu wa ugavana, kuna vitu fulani ambavyo pia unavipoteza, usalama wako kiasi fulani, resources kiasi fulani. Kwa hivyo inaweza kuwa ni vulnerable moments za governor kwa sasa. Lakini ultimately wanasema siku zote siasa ni mchezo mchafu. Ni mchezo mchafu kwa sababu unapokuwa upande huu Unampangia yule na yule anakupangia wewe, na unapokuwa mnapanga mambo kama hayo, mchezo utakapobadilika iwe sasa wewe ndio unayeelekezewa yale mambo ambayo ulikuwa kidogo unayapanga, inakuwa ni vigumu kidogo. Yaani umechimba shimo fulani, umtumbukiza mtu fulani, alafu sasa ukaambiwa nao ndio utaingia sasa ndani.
Ndio kwa ndani.
Utakuwa na uchungu fulani ukiwa kule ndani, utasema mambo fulani, sema in fact hata tulikuwa tunachimbia so and so hapa, tulikuwa tunafanyia so. That's the exact position ambayo Governor Sonko aliyetolewa yuko kwa sasa, kwa sababu labda alikuwa anajua mambo mengi sana, labda alikuwa na ideas fulani kuhusu mambo fulani ambayo yalikuwa yanatendeka, yalikuwa yanafanyika, lakini mambo hayo kwa kawaida huwa hayafanywi ati on record.
Actually hata hakuna minutes.
Hata hakuna minutes. So huwezi, mtu akikuuliza, "Okay, ulisema tulikuwa kwa mkutano, prove kwamba tulikuwa kwa mkutano." Wajua kidogo itakuwa ni challenge.
Sema tu Mheshimiwa Sonko ana naam.